Karibu sana hapa Ikumbukwe TV. Shukran sana kwa wewe ambaye tayari umesha subscribe. Ikumbukwe, hii ni sehemu maalum kukufahamisha historia kubwa zilizowahi kuitikisa dunia. Hakikisha umesubscribe na umeweka on notification ili kufikiwa na kila litakalowekwa hapa. Shukran pia kwa mwandishi wa makala hii Habib Anga. Unaweza kumfuata Instagram @habib_anga. Msimulizi wa makala hii ni Dula Planet. Unaweza kunifuata Instagram @DullaPlanet. Mazungumzo ya Uganda yalichukua siku mbili na kisha kurejea tena Arusha. Nchi za Ulaya zilikuwa zinamtaka Kagame arejeshe vikosi vyake kurudi nyuma kwenye eneo ambalo walikuwa wanashikilia kabla ya Februari. Baada ya mabishano makali ya siku kadhaa, huku Kagame akitishia kwamba ataanza tena mashambulizi dhidi ya vikosi vya serikali. Ndipo hapa ambapo pande zote mbili walifikia makubaliano kwamba Kagame atarudisha vikosi vyake mpaka kwenye maeneo ambayo walikuwa wanayashikilia kabla ya mwezi Februari 93, lakini maeneo hayo mapya ambayo RPF walikuwa wameyaweka kwenye himaya yao baada ya Februari, pindi tu RPF wakirudisha nyuma vikosi vyao kutokana na makubaliano hayo, basi maeneo hayo serikali haitaruhusiwa kuingiza wanajeshi wake kamwe. Makubaliano haya yalikuwa ya maana sana kwa Kagame, kwani hii ilikuwa ni mara ya kwanza kwa Rais Habyarimana kukubali rasmi kushindwa. Japokuwa bado kuna makamanda ndani ya RPF walikuwa wanahisi kama Kagame amemwachia Habyarimana upenyo mkubwa zaidi wa kupumua, lakini Kagame mwenyewe alisimamia msimamo wake thabiti kabisa kwamba anataka kulinda taswira chanya ya RPF kwenye jumuiya ya kimataifa na kuonyesha RPF wako tayari pia kushughulikia migogoro kidiplomasia. Lakini kipindi mazungumzo haya yakiendelea na makubaliano haya kufikiwa, nyuma ya pazia Rais Juvenal Habyarimana akishirikiana na serikali ya Ufaransa walikuwa wanaunganisha nguvu chini kwa chini ili kuipinga RPF. Katika mpango wao huu walienda mbali hata kuwajumuisha viongozi wa CDR. Kadri muda ulivyokuwa unaenda, kukaanza kuibuka mkanganyiko. Kuna kundi la watu ndani ya MRND na CDR walitoa tamko kwamba hawakubaliani na jinsi ambavyo Ufaransa inajiingiza kwenye utaratibu wa mkakati huu wa nchi kwa nchi. Waliona kama vile wanatwanga maji kwenye kinu, yani wanapambana kumwondoa mkoloni mweusi, yani Watusi. Wakati huo huo viongozi wao wanaacha mwanya kwa mkoloni mweupe kurudi, yani Ufaransa. Ndipo hapa kwa hasira wakaanza kushinikiza kwamba mkataba uliosainiwa Arusha uheshimiwe, lakini pia bado walibakia lile kundi lenye msimamo ambalo walikuwa tayari lolote lifanyike, hata ikibidi kushirikiana na Ufaransa kuhakikisha kwamba Watusi wanaondoshwa ndani ya Rwanda. Ndipo hapa kwenye kipindi hiki kulipamba moto vuguvugu la Hutu Power. Vyama vyote vya siasa ndani yake viligawanyika katika makundi mawili. Kulikuwa na kundi ambalo walikuwa na msimamo wa kati ambao waliunga mkono mazungumzo ya Arusha, alafu kulikuwa na kundi la wale wenye msimamo mkali, ndio hawa waliitwa Power Wing, yani Hutu Power. Hawa wao walikuwa tayari kufanya lolote na kwa gharama yoyote ile kuhakikisha kwamba Watusi hawawi sehemu ya uongozi wa nchi na hawaishi Rwanda kama raia wengine. Hiki ndicho ambacho kilitokea kwenye vyama vyote vya siasa nchini Rwanda katika kipindi hiki. Kila chama kilikuwa na hizi two wings, lakini wing ambayo ilikuwa na nguvu na ushawishi kwenye kila chama ilikuwa ni Hutu Power. Hapa nchini kwetu Tanzania, katika vyama vya siasa kwa miaka kadhaa tumekuwa na kasumba katika vyama vyetu vya siasa kwa kila chama kuwa na kikundi cha ulinzi cha chama. Pengine kuna wale walioanzisha utaratibu huu walikuwa na sababu za msingi mpaka leo hii kuwa Green Guard ndani ya Chama cha Mapinduzi na Red Brigade ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Lakini kama tungekuwa tunaijua historia na kutumia mafunzo yake kujisahihisha, sidhani kama tungelikumbatia kasumba hii ya vikundi vya ulinzi. Kuibuka kwa Interahamwe na Impuzamugambi. Interahamwe na Impuzamugambi vilianza kama vikundi vya ulinzi katika vyama vya MRND na CDR. Interahamwe, maana halisi ya neno hilo ni wanaopambana pamoja. Ni muunganiko wa maneno mawili ya Kihutu, intera ambayo inamaanisha kazi na hamwe ikimaanisha pamoja. Kwa nini sijasema wanaofanya kazi pamoja na badala yake niseme wanaopambana pamoja? Hili neno kazi lilikuwa linatumika kama kauli mbiu katika redio za kibaguzi za Kihutu, wakihamasisha shughuli ya mauaji kwa kutumia panga. Kwa hiyo lengo lao la kuchanganya neno hili halikuwa kwa ajili ya kumaanisha kazi ya uzalishaji, bali ni kazi ya mauaji. Kikundi hiki cha Kihutu kilikuwa chini ya chama cha siasa cha MRND. Ajabu ni kwamba kiongozi wa kitaifa alikuwa ni Muhutu aliyeitwa Robert Kajuga. Kajuga familia yake ilikuwa ni ya Kitusi, lakini baba yake alifanikiwa kupata nyaraka za kiserikali ambazo ziliipa utambulisho familia yake yote kama Wahutu. Kajuga mwenyewe alikuwa anafanya kazi kubwa sana kuficha ukweli wa mizizi ya familia yake ya Kitusi. Moja ya visa ambavyo vinasisimua sana ni namna ambavyo Kajuga alijitahidi kuificha familia yake ndani ya Kigali kipindi mauaji yalipoanza. Tutarejea kisa hiki hapo baadaye.
Impuzamugambi. Kikundi hiki nacho pia cha Kihutu kilikuwa chini ya chama cha CDR, japokuwa hakikuwa kikubwa au maarufu kama Interahamwe, lakini vyote viwili vilikuwa na lengo moja linalofanana. Makamanda wa vikundi hivi walikuwa ni viongozi wakuu wa chama cha CDR, yani Hassani Ngeze na Jean Bosco Barayagwiza. Kipindi mauaji ya kimbari yalipoanza, kikundi hiki kilifanya kazi bega kwa bega na Interahamwe kama ambavyo tutaona hapo baadaye kidogo. Vikundi vyote hivi viwili vilijizolea umaarufu mkubwa ndani ya Rwanda, na vijana wengi wa Kihutu waliojitafsiri kama wazalendo wa nchi walijiunga navyo. Wahutu wenye msimamo mkali ndani ya vyombo vyote vya usalama ambao walikuwa na nyadhifa za juu kama vile mkuu wa jeshi la polisi na mnadhimu mkuu wa jeshi la Rwanda walianza kuweka utaratibu ambao wanachama wa vikundi hivi walikuwa wanapatiwa mafunzo ya awali ya kijeshi. Kwa hiyo ndani ya muda mfupi sana vikundi hivi nguvu yake na ushawishi wake ukawa mkubwa kuzidi hata namna ambavyo watu walitegemea. Japokuwa alikaa kimya na kufumbia macho, lakini hii haikuwa dalili nzuri kwa uongozi wa Rais Habyarimana, kwa sababu aliona fukuto ambalo lilikuwa lipo chini kwa chini, kwamba kadri ambavyo alikuwa anaviacha vikundi hivi vikue na kuwa na nguvu zaidi, siku vikilipuka kwa ghasia kubwa, nchi hiyo haitakuwa salama tena. Na si kama alijali zaidi usalama wa nchi, bali aliogopa zaidi kupoteza madaraka kutokana na presha ambayo atapewa na jumuiya ya kimataifa. Lakini pia nilieleza huko nyuma kwamba vuguvugu hili la Hutu Power lilikuwa linaratibiwa na Akazu ambayo ilikuwa inafahamika kama Le Clan de Madame. Hawa walikuwa ni maswaiba na ndugu wa karibu kabisa wa Agathe Habyarimana, mke wa rais. Kwa upande mwingine pia kitendo cha Rais Habyarimana kuendelea na mazungumzo ya Arusha kulikuwa kunazidi kuwachukiza Wahutu wenye msimamo mkali, na Habyarimana alihisi kabisa hasira hizi zinaweza kufikia kilele cha Wahutu hao wakamuondoa madarakani kwa nguvu. Hivyo basi Habyarimana tegemeo lake pekee katika kipindi hiki cha sintofahamu kubwa lilikuwa ni jumuiya ya kimataifa na RPF. Habyarimana alikata shauri sasa kuingia kwa miguu yote miwili kwenye mazungumzo ya Arusha. Lengo lake lilikuwa ni kwanza kupata huruma na kuaminika na jamii ya kimataifa, na pili aliamini kuwa kama RPF wangekuwa sehemu ya uongozi wa nchi, basi ilikuwa ni njia nzuri ya kuwadhibiti Wahutu wenye msimamo mkali. Safari hii kwenye mazungumzo alikubaliana karibia na kila sharti la RPF. Kwa mfano, alikubali asilimia 40 ya jeshi jipya la nchi ambao litaundwa liwe na wanajeshi wa RPF. Alikubali pia uongozi wa juu wa jeshi asilimia 50 wawe ni RPF na masuala mengine mengi zaidi ambayo yalikuwa ni ushindi mkubwa kwa Kagame na RPF. Mkataba wa makubaliano hayo ulisainiwa tarehe 4 Agosti 1993. Pia waliweka makubaliano kwamba katika kipindi hiki cha mpito lazima amani ya nchi isimamiwe na jeshi la kimataifa ili kuepuka upande wowote wa serikali au RPF kutumia mwanya huo vibaya kujiongezea madaraka au ushawishi. Ndipo hapa mwezi Oktoba jeshi maalum la Umoja wa Mataifa, vikosi vilivyopewa jina la UNAMIR, United National Assistance Mission for Rwanda, likiongozwa na Jenerali Romeo Dallaire, raia wa Canada, liliingia nchini Rwanda kwa ajili ya kulinda amani. Kipengele kingine ambacho Kagame alikitaka kilikuwa ni kutaka uwakilishi wa RPF ndani ya bunge la Rwanda katika kipindi hiki cha mpito. Rais Habyarimana alikubali kutoa nafasi za uwakilishi kwa RPF katika Chamber of Deputies. Uhalisia ni kwamba Kagame hakuwa na haja sana na nafasi hizo za uwakilishi, bali alikuwa ametumia akili ya mbali sana ambayo kwa kipindi hiki hawakumshtukia. Kagame aliwaeleza kwamba wanadiplomasia wake hao ambao wataiwakilisha RPF kwenye bunge ni lazima wapewe ulinzi na wanajeshi wake wa RPF na si jeshi la serikali au UNAMIR, na alipendekeza kwamba itawapasa RPF kuingiza wanajeshi 1000 kwenye mji mkuu wa Kigali kwa ajili ya ulinzi wa wanadiplomasia hao. Mwezi Disemba mwaka 1993, kupitia mpango wa vikosi vya Umoja wa Mataifa uliokuwa unaitwa Operation Clean Corridor, wanajeshi 1000 wa waledi kutoka RPF ya Kagame waliruhusiwa kuingia kwenye mji mkuu wa Kigali na kuweka makazi yao kwenye majengo ya bunge. Hii ndio moja ya akili ya adhimu ambayo Kagame amejaliwa, psychological warfare. Alikuwa amefanikiwa kuingiza special forces wake 1000 ndani ya Kigali, tena kwa ruhusa ya serikali bila kumwaga hata tone la damu au kufyatua hata risasi moja. Wanajeshi hawa 1000 aliowaingiza ndani ya Kigali walikuja kuwa nguzo ya ushindi wake dhidi ya Wahutu na kuingia madarakani kama ambavyo tutaona hapo mbeleni. Wahutu wenye msimamo mkali, hili lilikuwa ni tishio kubwa sana kwao. Waliona kila dalili ya adui wao kurejea kwenye kiti cha enzi. Mbaya zaidi nchini Burundi, ambako nako kwa miongo mingi serikali ilikuwa inaendeshwa na Watusi. Mwezi Oktoba, kwa mara ya kwanza wananchi walimchagua Melchior Ndadaye kuwa rais wa kwanza wa Burundi mwenye asili ya Kihutu.
Ndadaye alikuwa ni msomi na mwanazuoni, mtu wa fikra pevu. Huyu hakuwa mtu wa itikadi ya Hutu Power, bali alikuwa amelenga kumaliza utengano wa kikabila ndani ya Burundi. Alitaka nchi hiyo iongozwe kwa pamoja. Akaanza kufanya mabadiliko kwenye jeshi ambalo lilitawaliwa na Watusi pekee na kuanza kuwajumuisha Wahutu. Wanasema kwamba uking'atwa na nyoka hata ukikanyaga jani unashtuka, eh? Ndicho ambacho Watusi wa Burundi kilichowashtua. Japokuwa Ndadaye alikuwa anajaribu kuiunganisha nchi, lakini Watusi wa Burundi walimuona kama tishio na anataka kuwaletea maswahibu kama yale ambayo yanatokea Rwanda. Kwa hiyo wanajeshi wa Kitusi wenye msimamo mkali walimtandika risasi Rais Ndadaye mwishoni mwa mwezi Oktoba na kuzua vita kubwa ya kikabila nchini Burundi. Wahutu wa nchini Rwanda walitumia kitendo cha Muhutu mwenzao kupigwa risasi nchini Burundi kuhalalisha propaganda yao ya siku nyingi kwamba Watusi kamwe hawawezi kukubali kutawaliwa na Wahutu na watafanya chochote wawezacho ili kuitawala Rwanda na kuwafanya Wahutu raia wa daraja la pili. Propaganda hii safari hii ilikuwa na msisimko kwa wapokeaji huko mtaani, hasa baada ya kushuhudia Kagame ameingiza wanadiplomasia wake ndani ya bunge la Rwanda na wanajeshi 1000 wa RPF ndani ya Kigali. Kwenye jumuiya ya kimataifa, Kagame na Habyarimana walikuwa wanapongezwa kwa hatua hiyo ya makubaliano, lakini mtaani ilikuwa kana kwamba petroli imemwagwa ardhini na njiti ya kibiriti imeshikwa kiganjani tayari kufanya mlipuko. Habyarimana alijua na Kagame alijua kwamba wakati ulikuwa uko karibu, wakati ambao utaitikisa ulimwengu kwa mauaji ambayo hayajawahi kushuhudiwa kwenye historia ya karibu. Wakati wa jino kwa jino, msumari kwa msumari, wakati wa panga na shingo za watu. Hakikisha hukosi sehemu ya 12.